Mwanamuziki kutokea nchini Kenya 254 Otile Brown alalamika kuibiwa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 pale, na ameibiwa laptop mbili. Na malalamiko makubwa ya Otile Brown yanadai kwamba amejaribu kutafuta msaada kutoka kwa mamlaka husika ambazo zinahusika na ulinzi pale, ikiwemo kuonesha footage za videos ambazo pengine ingemsaidia kumtafuta au kumtambua mtu ambaye ameiba laptop hizo, lakini hajapata ushirikiano mzuri. Kupitia Insta story yake Otile Brown ameshare video na ujumbe ukiwa juu yake. Hii video inaonekana kwamba alikuwa kwenye umoja kati ya ofisi ambazo zipo hapo na ofisi ya askari, na kuandika kwamba kwenye airport ya Julius Nyerere Tanzania nimeibiwa Mac laptop mbili, ila walinzi na watoa huduma wamekataa kutusaidia ndani ya masaa 3, wamekataa kuchunguza kwenye CCTV, wametuzungusha muda, longest night of my life. Yani wanakataa kutoa huduma wakati tunaweza kutrace laptop zikiwa tu hapo karibu. Tumetoa hadi ripoti ya polisi ambayo ndiyo utaratibu, ila wakakataa. Kwani security kazi yake ni gani kama hawawezi kukusaidia? Mimi kama mpenzi wa Tanzania nimeumia sana. I need a lawyer. I would have retrieved the laptops tonight, but it's like they wanted us to lose them.